Kwa mujibu wa katibu katika wizara ya afya Susan Mochache, kupitia barua kwa mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa bidhaa za umma, anataka mamlaka hiyo kumwomba msamaha kwa kumuhusisha na sakata ya KEMSA. Mochache anakana kuwa ndiye aliyetoa majina ya kampuni zilizopewa zabuni za kuuzia KEMSA vifaa vya matibabu vya kupambana na janga la korona. Kwenye kikao na kamati ya afya kwenye seneti, mamlaka hiyo ilimtaja Mochache kuwa ndiye alitoa mwelekeo na idhini ya ununuzi wa bidhaa, mamlaka hiyo ikipendekeza kuwa Mochache anapaswa kuchunguzwa kubaini nafasi yake kwenye sakata ya KEMSA.
Is it in order for the PS to write a letter instructing the CEO to follow a certain procedure, saying that you go buy this number of goods from so and so? Is that acceptable? Is that agreeable?
Number one is the letter from the PS Minister of Health, which directed the institution, KEMSA, to procure items from specific suppliers, and also the prices were indicated therein, etc. Now, this is irregular.
Kulingana na Mochache katika barua yake, matamshi ya mkurugenzi wa mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa bidhaa za umma Maurice Juma kwamba alishurutisha KEMSA yanalenga kumharibia jina pamoja na kutia dosari maafisa wanaofanya kazi katika wizara ya afya. Mochache anashikilia kwamba KEMSA ndiyo iliyotekeleza jukumu la ununuzi wa vifaa vya kujikinga dhidi ya korona pamoja na suala zima la gharama yake na wala si vinginevyo. KEMSA sasa imehifadhi vifaa vya thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 6 vilivyokosa soko, huku uchunguzi wa ripoti za ubadhirifu wa pesa katika mamlaka hiyo ukiendelea. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.